Msanii Marioo siku ya leo bana amefanya listening party ya album yake ya The Kid You Know, na alipofika alipata nafasi ya kufanya mahojiano na waandishi wa habari, na moja ya kitu ambacho alizungumza ni pamoja na kutokumuona Diamond Platnumz kati ya watu ambao alikuwa amewaalika. Marioo huyu hapa amefunguka na kuzungumza kuhusiana na album hiyo pamoja na mengine mengi. Huyu hapa, msikilize.
Na fresh sana mzee wangu, hongera sana kwa The Kid You Know, na of course leo tuko hapa kwa ajili ya kuisikiliza. Una lipi la kusema kabla tujaenda kusikiliza album?
Mimi kwanza ninashukuru watu wote kwa support. Nashukuru pia wasanii wote ambao nimeshirikiana nao kina Louis kwenye album, lakini pia nashukuru na nyinyi kwa support ambayo kila siku mmekuwa mkinipa. Lakini kwa sasa hivi mimi sidhani kama nitakuwa na vitu vingi sana vya kuongea. Leo tunafanya listening party na watu watasikiliza. Watu fulani ambao tumewaalika kama kina Country nini, watu wazima kina Millard Ayo watasikiliza, watatoa maoni yao, lakini tarehe 9 itakuwa out kwa kila mmoja kusikiliza. Kwa hiyo twende ndani tukasikilize na album, then mambo mengine yatafuata.
Yeah, umetaja brothers wako ambao umewaalika leo, umetaja Country, umetaja watu kibao, lakini kwenye invitation pia hatujaona jina la Diamond Platnumz. Watu wamejiuliza kwa nini Diamond hajaonekana kwenye listening party ya Marioo, na mara nyingi tunamwona Marioo akipull up kwenye event za Diamond.
Nikaa mwana amesafiri, kwa hiyo sijaona haja ya kuwa na bango la Diamond, wakati najua kabisa yupo nchini. That's why, yes.
Tutegemea nini kutoka kwenye albamu yako?
Wategemee vitu yani sound tofauti na more hits, burudani yani kiufupi, yes. Yeah.
Bwana Marioo, leo umepull up na fashion mpya mguuni mzee wangu, naomba kidogo mmulike kila ambacho amekivaa Marioo. Ni tunahitaji fashion Marioo.
Yeah. Unataka kujua jina la hii kiatu? Jina la kiatu inajulikana, sina sababu ya kukitaja kwa sababu sio brand ambassador hiyo kitu. Lakini nimependa, that's why nimeweka.
Thamani yake?
Kawaida tu, kila mmoja anaweza ku afford, yes.
Mbona umeongelea Country? Country unajua thamani ya kiatu ambacho amevaa Marioo?
Yeah, naijua.
Thamani yake ni shilingi ngapi?
Yeye ndo amenunua, muulize. Lakini ni expensive fulani. Ni gharama kwa hata mtu yote akinunua. Expensive inaanzia shilingi 2. Usiogope.
Yes.
Au vipi?
Kwa sababu wingi unaanzia kwenye 2.
Bwana mimi niwashukuru, tuende zetu tukasikilize album.
Tumalize kidogo. Marioo ni album ambayo ina maproducer 10. Mara nyingi tumezoea kuona album moja inawezekana maproducer wawili wanahusika kusimamia album mwanzo mwisho, lakini pengine ungetuambia kabla kwenda kusikiliza ni kipi ambacho umeplan kutumia maproducer 10 katika album moja?
Sana sana tu utofauti wa sound na nini, kwa sababu sijaamini kwamba producer mmoja angeweza kunipatia kile kitu ninachotaka. Labda nikisema ning'ang'anie tu kwa aba nitengeneze, na siku zote hata utaratibu wa ngoma zangu ninapoziachia zinakuwa zinatoka sehemu tofauti tofauti, natoka kwa Black, natoka kwa Kimambo. Kwa hata albamu yangu pia imekuwa hivyo. Kama ambavyo mtu anaweza kufanya kazi na mtu mmoja siku zote, basi na mimi naweza kufanya na maproducer tofauti tofauti, na naamini kwenye utofauti wa sound. Yes, hivyo tu. That's why.
Ukweli ni kwamba tunapenda kuona organization yenu wasanii kwa team mnaungana kutengeneza kitu kizuri. Ni hivyo hivyo ambapo tumemwona Louis, lakini pia Teen Star Kid ni wasanii ambao ndio kwanza wanachipukia. Tumeona katika album yako ambapo bado sasa tukisimamisha ni moja kati ya wasanii wakubwa pia. Ni combination ipi ambayo una wish kwa wasanii ambao sasa hivi wanachipukia mnaweza mkajitengeneza kikawa kizazi ambacho kitakuwa kinasapotiana katika mziki wa Tanzania?
Yes, mimi naamini kwenye umoja, na huu umoja sidhani kama utakuwa uko sawa mimi nikiwa na watu kama kina Alikiba, ndio watu na hang nao, naongea nao wakati wote. Hao ni brothers ambao tunaongea sometimes kwa sababu ya ushauri na nini, wanajua na experience kubwa, lakini huku chini ndo kuna msingi wetu sisi new generation kina Louis na nini, na unajua safari nani, hakuna kinachowezekana bila wazee. Ndio maana tuko na wazee kina Country. Unajua huyu father wa new generation tuko naye, vijana wake tuko hapa tunafanya poa, na yeye ni mtu ambaye amekuwa akitupa ushauri kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna ushauri wa juu, lakini pia tuna ushauri wa mzee wetu hapa muda wote. One call away, si ndio? Yeah, kwa hivyo mimi nashukuru kwa kila mmoja ambaye amekuwa anapenda anachokifanya, na sana sana kwa brothers ambao wametangulia, love ambao wananionyesha. Nafikiri hata nafasi ambayo nimekuwa nikiipata kila siku mimi nahisi kama ni changamoto ya mimi kuendelea kupambana zaidi. Sidhani kama ni wakati wa kupata bichwa au nini. Mimi nikiona watu wanapenda zaidi muziki wangu na wanapata zaidi changamoto ya kutengeneza kitu ili watu wapende zaidi. Kwa hiyo yes, tuko hapa.
Bwana Louis ni miongoni mwa wasanii ambao pia wamo kwenye album ya Marioo. Una lipi la kusema kuhusiana na The Kid You Know?
Naweza nasema Marioo ni family na ni mwanangu sana sana. Mi waga sinaga mengi sana kuongea, ndugu zangu, tuende ndani. I've been waiting for this for a very long time. Kwangu mimi ni privilege kwa sababu kuna wasanii wengi, kwa sababu ya hard work na relationship ambayo tunayo ndio kikubwa ambacho kimetuweka hapa. So tuende ndani tukasikilize muziki mzuri. That's it. Yeah,
How do you feel kujiona upo katika track ambayo ipo namba 3?
Ni noma, track ni noma, huwezi kuweka namba 10 na ngapi. Yeah, that's it, that's it.
Yes.